Hii mechi ya Nifuate yake Mbwana Samatta pamoja na Ali Kiba. Hapa mbele kuna wasemaji wa pande zote mbili, si ndio? Wa pande za ya Mbwana Samatta ambaye ni Haji Manara na wa upande wa Ali Kiba ambaye ni Soudy Brown, na pia tuna dada Sasha kutoka Azam TV ambao wao wataonyesha mechi hiyo live siku hiyo tarehe 2. Kwa hivyo nikukaribisheni kwenye hii press kwa maelezo zaidi na maswali hapa mbele yenu Soudy Brown na Haji Manara.
Samahani kidogo kabla tujaendelea. Mike zishuke kidogo, sura tupate.
Mimi naitwa Soudy Brown kutoka Shilawadu na hapa tumekuja kwa ajili ya kama wasemaji wa upande wa mechi ya hisani ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 2 Juni ndani ya hapa hapa Uwanja wa Taifa, na mechi ambayo inatarajiwa kipato chake kwenda kuchangia kwenye upande wa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, pamoja na kuchangia vifaa vya elimu mwaka 2019. Na ushiriki wetu Shilawadu ulikuwa mbilinde mbilinde hivi na nini, hasa baada ilibidi si tuliomba tushiriki upande wa timu Kiba baada ya kupata taarifa za ndani za kunyapia nyapia za kimbea kwamba ndugu yetu Haji Manara alitakiwa asimame upande wa timu Kiba kama msemaji, lakini akakataa. Inasemekana kwamba alichomoa, si ndio mzee? So baada ya kuchomoa jambo hilo, akasikika mlevi mmoja akidai kwamba sababu zake za kuchomoa inatokana na miaka kadhaa nyuma kabla Ali Kiba hajasajiliwa Coastal Union. Msemaji hapa wa klabu maarufu alimshawishi Kiba aingie Simba, na tayari alishaongea na chairman Mohamed, umeona, na wakawa wameandaa milioni 400 mezani, lakini Ali Kiba alikataa. Kwa hiyo na kwa namna ambavyo Ali Kiba alikataa, inasemekana ndugu yetu Haji akaona kabisa hapa anakataaje milioni 400, umeona. Kwa hiyo akawa amechukulia ile personal, akasema kwamba ilipokuja time hii hapa ambayo anatakiwa sasa awe msemaji wa timu Kiba, akasema kwamba hawezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo Mashilawadu baada ya kujua hiyo siri ikabidi tuombe kwa heshima na taadhima kupitia na kwenye mitandao, kama mlikuwa mnafuatilia, tupewe nafasi hii ili basi sauti ipo hapa ya simu, kwenye simu mazungumzo ya Ali Kiba na Haji hapa. Tuicheze au sio mahala pake? Tuicheze? Tulieni hivyo. Si mbona naisha chaji. So ngoja wakati naendelea kuitafuta hapa. Kwa hiyo tukaomba sisi tusimame basi upande huu ili tuweze kumwakilisha vizuri Kiba na tuweze kuvujisha sauti hii na tuweze kuwaambia Watanzania. Lakini ukiachana na hayo, lengo letu ni kwenda kuchangisha kwa watoto wanaoishi katika mazingira magumu, na ukizingatia tunaona kabisa mastaa wetu hawa masuperstar wanafanya jambo la kibinadamu, wanafanya jambo, wanaenzi mila na desturi za Watanzania za kupendana na kujaliana wakati wa changamoto. Umeona walipofanya clips ambazo ziliruka ya kile ambacho walikifanya mwaka jana, kilituvutia sana Mashilawadu na watu wengine. Umeona, kwa hiyo tunashauri sana vyombo vya habari vishiriki katika ku empower hii, kuripoti vizuri kuelekea katika hiyo mechi, ili watu wengi waweze kuja, watu wengi pia waweze kuchangia, kwa sababu viingilio vyote ambavyo vitapatikana siku hiyo vitarudi kwa wananchi. Na mimi pia nashauri pia watu maarufu mbalimbali wasapoti hiki hapa kitu.
Wasanii wa muziki wa kizazi kipya ambao wanatoka upande wa Team Kiba, si ndio? Wasanii wote watakuwa Team Kiba. Kina dada, mashemera zetu wa zamani wengine na nini na nini na wengine waje huku, nazungumzia celebrities wa Bongo Movie. Nyie mko wengi, si ndio? Kwenye soka mko wengi. Kwa hiyo watu wengi tunashauri waingie huku, wadau mbalimbali watangazaji, DJs, mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, wote tuwe Team Kiba, na siku hiyo tujitokeze kwa wingi tarehe 2 kwenda kuwakilisha pale, kuona namna ambavyo Team Samatta wakija na vitambaa vyao vya kupangusa machozi vilikuwa vimeloa ndembe ndembe. Mimi nafikiri niishie hapo. Nimembamiza vya kutosha au niendelee? Kwenye sauti. Haya, sawa.
Salama jamani.
Salama.
Mmefunga lakini? Salama.
Acha kwanza kwa sababu na nimesikia saizi nani alikuwa ananiambia hapa kuna msanii wa Marekani ametaka ashirikishwe na ametaka kumshirikisha Alikiba ili amtoe, amkaribishe katika soko la Afrika. Kwa hiyo pia tunapomzungumzia Alikiba tunazungumzia brand kubwa ya kimataifa ambayo sasa hivi watu wanapotaka kupiga hodi Afrika katika bara letu hili basi inabidi wamtumie Kiba. Kuna jina moja hivi nitaendelea kufanya research vizuri nilipate. Kwa hiyo hapa wanakutana manguli wakubwa wazito katika soka pamoja na muziki wa kizazi kipya wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na kuhusiana na umesema Mbwana anaingia tarehe 24, Alikiba anaingia tarehe 25, Alikiba anaingia tarehe 24.
25.
Ya na
Tuke Mombasa.
no, yuko nje ya Afrika.
Okay.
So na yuko kwa muda mrefu hapa tangu chungu cha kwanza Alikiba yuko nchini. Na kwa hiyo tutaenda pia sisi kumpokea kwa kushirikiana na vyombo vya habari. Tutatangaza itakuwa tarehe 24 mwezi huu hapa, wiki kama moja na nusu hivi ijayo. Kwa hiyo tujitokeze pia kwa wingi kwenda kumpokea mshindi wetu ambaye kwa mara ya kwanza Team Kiba wataenda kuwatolesha machozi Team Samatta wakiwa hawaamini macho yao.
Soudy, na swali kuhusiana na Kiba.
Yes.
Nataka kujua unasema tangu chuo cha kwanza.
Akiwa huko Alikiba ni mtu wa mazoezi kila siku. Kwa hiyo masuala ya kufanya gym, kufanya mazoezi anafanya akiwa huko, lakini kutakuwa kuna mazoezi rasmi baada ya kutangazwa hivi vikosi vya pande mbili. Mazoezi yatafanyika na kwa ajili ya kutengeneza ile chemistry ya mwisho mwisho. Kwa hiyo kuhusiana na mazoezi hilo usijali. Ni mtu wa mazoezi.
Kwa kifupi Ali
Wewe angalia kigimbi chake kile.
anafanya mazoezi, anafanya mazoezi.
Mtu wa mazoezi yule.
Kocha wake Mgunda aliwahi kuniambia last week nikutana naye. Akaambia bwana Ali ni kwa sababu tu ile ratiba yenyewe mtu kishamua kwa mwanamuziki, lakini mimi namjua vizuri Ali.
Ndio.
Yaani Ali ni mchezaji pase wa mpira, no doubt. Yaani yeye Mungu kampa vipaji hivyo viwili kwa kiwango hicho hicho kimoja. Kaamua tu kutumikia muziki. Lakini angeamua kuwa mcheza mpira, no doubt. Ni striker level kubwa kabisa, angeweza hata kucheza national team, ana uwezo mkubwa na hata mwalimu wake Mgunda anambia, yani jamaa yule akiamua kwamba sasa mimi nacheza mpira. Aliamua tu kuna kipindi fulani Coast, nakumbuka Coast sio cha nani Tanga. Ni mchezaji mzuri, discipline yake uwanjani nzuri, mazoezini. Halafu hakuwa na maringo. Yaani kule camp, yani hakuwa anajichukulia mimi Alikiba maarufu, anashirikiana na wenzie. Si unajua Watanga wa kupenda maharage na njugu mawe. Anakula maskini ya Mungu. Yani alikuwa ananiambia Mgunda kabisa fresh, hana shida.
Sasa mbona lazima maskini ya Mungu kama unamuonea huruma.
Kwa hiyo kusema kweli very cooperative alikuwa na mtu ambaye anapenda kujichanganya na watu, lakini hiyo haitazuia sisi tusiwafunge. Yaani hiyo yote ni tunamuonea huruma katika. Hivi nyinyi, ngoja nisubiri nimalize.
Hiyo ngoja nikwambie.
Hivi nakuuliza swali, hamna cha ngoja.
Tuchukulie nani kikosi kile cha mwaka jana na kikosi cha vyote vya mwaka jana, timu zote.
Mwaka jana nilikuwa Los Angeles, sikuwepo hapo.
Okay. Kama umefuatilia vizuri unaweza ukagoogle hapo, chukua simu yako. Vikosi vilikuwa vyote viko vizuri. Wachezaji pro. Ndio, si ndio? Sasa tutashindwa nini kushinda mwaka huu?
Advantage moja ambayo niwaambie wa Tanzania, mechi hii tutaitumia vile vile Kuwaaga.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.